Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Chumba cha Jirani, iliyoandikwa na mtunzi Jafari Mpole. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kujuza tu kwamba simulizi hii tupo katika episodi hii ya 4 hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini kama utakuwa na application ya SMX app, simulizi hii imekwenda mbele zaidi hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 3 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Badu alikuwa bafuni na alikuwa anamshughulikia tu Mama J ambaye ni mama wake wa nyumba pale ambapo anaishi. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 4. Muda huo sasa Mwajuma alikuwa zake chumbani kwake anapiga simu kwa Badu, lakini simu yake haikuwa inapokelewa. Sijui atakuwa amelala mkaka wa watu. Mwajuma leo nimepatikana jamani, sio kwa upiru kama huu nilionao. Maana hii ni zaidi ya mshawasha kabisa. Alizungumza pale Mwajuma na kwa alikuwa amekaa kitandani na kwa alikuwa anashika chuchu yake ya kulia. Alikuwa anaichezesha taratibu kwa hamu ambayo alikuwa anaisikia muda huo. Alijaribu kupiga tena simu lakini hali ilikuwa ni vile vile. Akajikuta sasa akiwa anapata ujasiri wa kuchoropoka mle ndani polepole kwa kunyata na kutoka nje. Alipata kuachia tabasamu mara baada ya kuona kwamba nje kulikuwa na giza kabisa, hali iliyompatia uhuru wa kutembea polepole mpaka karibu na chumba cha Badu. Alianza tena upya kupiga simu ile. Alipata kusikia ikiwa inaita tu bila kupokelewa. Alikuwa anatamani kumuita usiku ule, lakini alikuwa anahofia kusikika na wapangaji wengine. Akiwa bado tu pale nje, ghafla alisikia maji huku bafuni akimwagika kuashiria kwamba kuna mtu alikuwa anaoga. Hey, atakuwa ameenda kuoga jamani huyu kumbe. Alizungumza pale Mwajuma na kugeuka kurudi zake ndani kwao kwanza kusudi ajipange, lakini alipopiga hatua kadhaa mbele alipata wazo ambalo hili alihisi kwamba ndio njia ya yeye kumpata Badu siku hiyo. Sasa wanarudi ndani kufanyaje tena? Hii ndio nafasi ya kuingia chumbani kwake sasa. Akikukuta ndani kwani atapiga kelele? Yes. Hii ndio nafasi Mwajuma. Nafsi yake mwenyewe ilikuwa inamuhimiza vile kuchukua maamuzi kama hayo ambayo hata yeye aliona kwamba ni kweli ndio njia sahihi na ndio njia nzuri. Aligeuka na kisha kurudi tena pale mlangoni na taratibu alishika kitasa na kukifungua, na kweli kabisa mlango ulikuwa wazi muda ule, ukafanya naye apate upenyo wa kuzama ndani. Chumba kilikuwa na giza, lakini Mwajuma akawasha simu yake, mwanga ukapata kumwonyesha vitu vilivyomo humo ndani. Bado amejitahidi jamani. Hivi chumba kilivyo kizuri humo atakuwa hana msichana kweli huyu? Alibaki akiwa anajiuliza tu maswali akiwa amesimama tu na huku alikuwa anatazama chumba kile. Mlango wa bafuni ulifunguliwa, hata yeye aliyeko ndani alipata kusikia pia. Haraka akajisogeza kitandani, alivua kanga yake na kuitupa chini na kisha akajilaza kitandani na kuanza kuchezea simu yake akiwa anamsubiria mhusika tu. Unanifanya sasa nilale vizuri sana mpenzi. Bye. Mama J alimwaga vile Badu kule bafuni mara baada ya kupata kile ambacho alikuwa anahitaji. Aliangaza macho yake huko na kule, nje hakukuwa na mtu yoyote ule. Taratibu sasa alitoka moja kwa moja akaingia zake ndani. Bado alifurahia kweli kweli na alikuwa anatikisa kichwa kusikitika kwa kile ambacho mama huyu alikuwa amekionyesha kwake. Alinyanyua ndoo yake na sasa akatoka zake bafuni taratibu kuelekea zake chumbani kwake. Aliingiza ndoo yake na kisha kuvuta viatu vyake akiviweka ndani. Alifunga mlango kwa funguo bila kujali, alitoa taulo yake na kubaki utupu kabisa. Akaanza kujifutafuta maji, lakini aliona chumba kilikuwa na mwanga kidogo, angali humo hakukuwa na umeme muda ule. Alipogeuka kutazama alishangaa kweli kweli kuona kulikuwa na mtu yupo kitandani kwake, na tena alikuwa anachezea simu kama vile alikuwa amepezoea kabisa humo ndani. Alipotazama vizuri sura ile ikimulikwa na mwanga wa simu ile, alishangaa kweli kweli kuona kwamba alikuwa ni Mwajuma. Haraka sana bado alivaa taulo lake kuficha utupu. Umeingiaje humo ndani sasa na imekuwaje upo humu? Ni maswali ambayo aliyomfanya Mwajuma awashe tochi ya simu yake na kufanya mwanga ndani upate kutanda chumba kizima, na kisha alinyanyuka kutoka pale kitandani. Bado alipata kuona sasa umbo adhimu kabisa la binti huyu wa mwenye nyumba. Alikuwa na chupi tupu katika mwili wake. Hakika Mwajuma alikuwa amejaliwa kweli kweli kila sehemu. Hata bado mwenyewe alishaanza kumtamani tu Mwajuma katika siku ya kwanza tu mara baada ya kumuona. Na leo anamuona kabisa yuko mbele yake akiwa kwenye sura ya kiibilisi kabisa. Alimsogelea bado hadi pale ambapo alikuwa amesimama na kisha akanyanyua mikono yake miwili na kumshika kifuani. Bado naomba nisamehe sana kuingia kwako bila ruhusa yako, lakini nimeshukuru pia kuingia sijakukuta, maana Nilikuwa natafuta jinsi ya kukutana na wewe sasa hivi. Mwajuma, usiku huu jamani. Na vipi sasa wazazi wako wakijua kama upo hapa itakuwaje? Hiyo haiwezi kunishtua kabisa bado. Hata ningekuwa ndani kwangu leo usiku hata na hamu ya kulala. Bado hakukaliki kabisa kule ndani. Kivipi sasa Mwajuma, mbona nashindwa kukuelewa? Aliuliza pale Bado na kushuhudia Mwajuma alikuwa anajisogeza na kujilaza kifuani kwa Bado. Bado alibaki tu akiwa anashangaa tukio hilo ambalo hakuamini kabisa mpaka muda huo kama ilikuwa ni kweli ama ilikuwa ni ndoto. Nateseka mwenzako bado. Sijui hata utanifikiriaje bado, lakini ni sawa tu utakavyoniona. Lakini leo sitoweza kabisa kulala mpaka nikutane na mwanaume. Naomba sentensi hii uielewe kama mwanaume bado, please. Naomba unisaidie. Alizungumza pale Mwajuma kwa sauti ya chini akiomba penzi la Bado. Hii sasa imekuwa too much kabisa. Ama utakuwa umeambiana na mama yake wanimalize leo nini? Mama na mwana mtaniua nyinyi leo. Alikuwa anajisemea tu moyoni Bado akiwa amekumbatiwa tu na Mwajuma. Chuchu zake zilianza kuteka taratibu hisia za Bado na kuhisi kama alikuwa anachumwa vile. Taratibu sasa dudu yake bwana Bado ikaanza kuinuka ndani ya taulo. Mwajuma alipata kuona hali ile na kuja kutakiwa na tabasamu tu. Hakutaka hata kusubiria jibu kama alikuwa amekubaliwa jambo lake au la. Taratibu sasa alianza kushusha mkono wake na kuuzamisha kwenye taulo na kuanza kumchua Bado. Alijua kwamba akicheza faulo kidogo tu atastukiwa kwamba alikuwa ametoka kufanya muda ule ule. Kwa hivyo hakutaka kabisa kuruhusu achezeane sana. Zaidi alimkamata tu Mwajuma na kuanza kumpatia mabusu tena, na kisha alisogea naye mpaka pale kitandani, na huko ndiko show ilipoanza. Na muda ule sasa Mwajuma ndiye alikuwa juu anasimamia show kuhakikisha kile ambacho alichokikosa kwa fundi Magali Loja basi anakipata leo kwa huyu jirani yake. Mwajuma alinyumbulika haswa na alikuwa na mashabado achezee chuchu zake tu zilizokuwa zinazidi kumtia action kuendelea kuonyesha uwezo wake wa kuzungusha kiuno. Bado mwenyewe alibaki tu akiwa na hema na kuona kwamba alikuwa amepata mtu ambaye huyu anaweza sasa kumpelekeshwa sasa. Ilikuwa ni show ya kimya kimya na kumtaa mzima ulikuwa umetulia. Hakuna hata vurugu ya sauti za mziki kwa kuwa umeme haukuwepo muda ule. Hadi kufikia mida ya saa 8 Mwajuma alikuwa tayari kapata kile ambacho alikuwa anakitaka kwa hamu kubwa kweli kweli. Walibaki hoi wote wawili kitandani. Walikuwa wanajipepea tu kwa joto ambalo hili lilikuwa limetanda humo chumbani. Nashukuru sana bado kwa msaada huu, lakini vipi tena mbona lakini ni kwamba sikutegemea tu kwa kweli kama unajua kiasi hiki. Ni kweli umejua kuninyosha jamani, alizungumza pale Mwajuma kwa sauti ya chini iliyokuwa inamfanya bado aache tabasamu kusikia hivyo. Ni kawaida tu mbona Mwajuma, hivi hata bwana wako si anaweza kukupatia kama hivi tu? Hawapi, nimefanya naye mapenzi mara nyingi lakini hajawahi kabisa kunikuna kama hivi. Na sio yeye tu. Yaani wanaume wote ambao nimewahi kuwa nao katika mahusiano hawajawahi kabisa kuninyosha kama hivyo ulivyoninyosha wewe. Msio kweli bwana Mwajuma. Unazungumza tu hapa kwa sababu uko na mimi. Lakini ukienda huko kwa bwana wako namsifia na sifa zaidi ya zangu anazonipatia hapa. Bado mimi si ndio mkunwaji? Sasa ndio najua yupi mwenye kucha nzuri za kukuna. Usinibishie bado. Hivi nikuulize kitu? Uliza tu Mwajuma. Hivyo na mpenzi kweli wewe? Maana tangu uje humu ndani sijawahi kabisa kuona wala kusikia kama umeingiza msichana humu ndani kwako. Aliuliza pale Mwajuma na alikuwa makini kweli kweli kumwangalia mwanaume huyo. Bado alitabasamu tu mara baada ya kuulizwa swali kama hilo. Hapana, kwa sasa hivi mimi sina mpenzi yoyote ule, lakini usiniambie kama hauna demu bado. Alishangazwa kweli kweli Mwajuma kwa kauli hiyo ya bado. Ni kweli kabisa mimi sina mwanamke yoyote ule na stani. Lakini ni Mwajuma hakutaka kabisa kusikiliza chochote kingine kutoka kwa Bado. Ghafla tu akainuka pale ambapo alikuwepo na kisha kumkalia kwa juu Bado. Kuanzia leo hii basi mwanamke wanaye, mimi ndo nitakuwa demu wako na muda wote ambao utanihitaji niite tu, mimi nitakuja bila kupinga. Na kwa pia bado sitapinga chochote kwako. Wewe nikubalie tu hili basi. Alizungumza pale Mwajuma kwa kujiamini kweli kweli mara baada ya kutambua kwamba kumbe jimbo hilo lilikuwa halina kabisa mgombea. Aliamua kutangaza nia ya kulichukua mazima jimbo hilo. Lakini Mwajuma si alishtukia mdomo wa Mwajuma ulikuwa unatoka kwenye kinywa chake na kuanza kumpatia mate bila kujali nini ambacho alikuwa anataka kuzungumza bado. Alibaki tu akiwa anashangaa maana kila ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza alikuwa anakatishwa na msichana huyu ambaye alionekana ghafla kuzama mazima. Walijikuta watu walikuwa wanaanza tena upya kupeana mapenzi usiku kucha, na huko Mwajuma alikuwa anaamini sasa alikuwa amepata tulizo la moyo. Alisahau kabisa kila kitu kuhusu Roja na kuona kwamba hana tena nafasi kwake kama kile ambacho alikuwa anataka kwa Roja.
Sasa hivi kimekuwa karibu yake kabisa, na tena ni chumba tu cha jirani kabisa na pale ambapo alikuwa analala yeye. Aliona kwamba Roja hana kazi kabisa. Muda unazidi kwenda Mwajuma, na sijui kabisa utarudi vipi ndani kwenu ukiwa hivyo, hata nguo hauna. Alizungumza vile bado akiwa kwenye huba zito kweli kweli. Bado wewe nifanye tu bwana, nitaondoka muda wowote ule. Unajua sasa hivi ni saa ngapi Mwajuma? Mimi sijali kabisa bado. Alizungumza vile Mwajuma, na huku alikuwa anagumia tu jinsi utamu alivyokuwa ameupata ulivyokuwa mtamu, na huku yale ambayo bado alikuwa anazungumza hayakuweza kabisa kumwingia akilini, naye hakuwa na la kusema. Aliendelea tu kupeleka moto kwa mtoto wa mwenye nyumba hiyo bila hofu kabisa, na ndicho ambacho Mwajuma alikuwa anazidi kuvurugwa zaidi ya kile kwa huba zito ambalo alikuwa analipata kutoka kwa kijana huyo. Alimpatia mapenzi moto moto bado siku hiyo, na kutaka kabisa kumruhusu kabisa aseme lolote juu ya mahusiano hayo mapya. Alijua fika kabisa kwamba bado atazungumzia kuhusu mahusiano yake na Roja, kwa hivyo alikuwa anamkatikia kusudi ajue kwamba hataki kabisa kumsikia fundi huyu wa magari. Saa 10 kasoro za alfajiri, mlango wa nyumba kubwa ulifunguliwa na mzee Chombo alikuwa anaonekana akiwa anatoka nje, na huku alikuwa amevalia taulo lake na maji kwenye ndoo. Alikuwa anakwenda zake bafuni muda huu. Muda ule sasa ndio muda ambao alikuwa anautumia Mwajuma haraka kutoka chumbani kwa Bado. Aliingia ndani kwake haraka moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Alijitupa kitandani akiwa mwenye furaha kweli kweli siku hiyo, kuona kwamba siku moja tu ya kukutana na Bado ndio amejihakikisha kupata penzi lake muda wote. Saa 6 za mchana Mwajuma alikuja kuamshwa na mwito wa simu yake. Alinyanyua kwa uvivu na kisha kutazama mtu aliyekuwa anapiga alikuwa ni nani. Aliona kwamba alikuwa ni Roja. Jina la Roja lilipata kuonekana kwenye skrini ya simu yake. Alipindisha tu midomo yake na kuikata simu ile, na kisha alitupa pembeni ya kitanda na kuendelea tu kulala. Haikupita hata dakika moja, ile sikika simu ilikuwa inaita tena. Hali hiyo ilimkera kweli kweli Mwajuma na kuamua kupokea simu ile kwa hasira. Unataka nini, watu wamelala bwana? Alifoka vile Mwajuma kwa ukali kweli kweli. Ma jamani, unazungumzaje hivyo sasa? Hadi saa 6 kama hii ya mchana kabisa ndo unalala kweli? Ndio nimelala kwa sababu nimechoka. Umechoka? Umechokeshwa na nini sasa mpenzi wangu? We, shughuli ya jana niliyofanya mimi sio ya mchezo kabisa. Hapa kiuno chote kinaniuma. Alizungumza pale Mwajuma na kumfanya Roja kule alipocheke kidogo kwa kile ambacho alikuwa amekisikia. Wala jana mbona hatujafanya sana mpenzi? Ilikuwa ni kawaida tu, mbona raundi moja tu nasema kwamba umechoka kama hivyo kweli jamani? Awe hujui tu, lakini elewa tu kwamba nimechoka, kiuno kinauma hatari. Naomba nipumzike basi. No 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 Mwajuma, hebu ngoja kwanza basi. Mimi leo niko free my njoge tu basi, leo tutashinda we. Yaani kumbe wale unachozungumza unadhani kwamba nakutania ama? Nimesema kwamba hapa sina mwasho hata mmoja. Yaani zote zimeshakonguliwa jana. Nipo mwepesi kabisa na sihitaji kabisa kukutana na mtu. Kwa heri. Ni nini? Alo, Mwajuma, mbona siku? Roja alitazama simu yake na kuona kwamba tayari Mwajuma alikuwa amekata simu. Alibaki tu njia panda kwa kauli za msichana huyo kwamba eti alikuwa amekwanguliwa hamu zote jana. Mbona nakuwa kama simuelewe huyo? Na ndio hasira za kumwacha jana geto nini? Da, alizungumza vile Roja na kwa alikuwa amekaa nje ya chumba chake. Alitazama beseni mbele yake ambalo hili lilikuwa na nguo ambazo zilikuwa ndani ya maji, na zile nguo ambazo Mwajuma alizitia humo ndani ya maji kwa hasira, na kisha aliondoka zake. Hakuwa na ujanja kabisa. Ilibidi sasa aanze kuzikamua moja moja na kisha kuanza kuzianika zote, na kwa alikuwa anaamini kabisa kwamba mara baada ya muda atazungumza na mpenzi wake Mwajuma na watakutana tu geto kama ambavyo alikuwa amepanga. Muda huo sasa Jessica yeye alikuwa zake anatoka ndani ya nyumba hiyo. Alifika nje na kisha kuchukua bodaboda akionekana kuelekea sehemu. Simu yake ilipata kuita na alipoitazama aliona kwamba ni jina la baba mwenye nyumba, Mzee Chombo. Alipokea simu ile Jessica. Ndio mzee, shikamoo. Marhaba, haya, umeshaanza kutoka? Ndio baba, nipo kwenye bodaboda. Sawa, ukifika basi nijulishe, nipo na kusubiri hapa. Sawa. Alikata simu ile mara baada ya kuwasiliana na safari ikaanza. Mama J alikuwa zake anafanya usafi ndani na kuandaa chakula cha mchana. Mara kadhaa alikuwa anatazama tu mlango wa binti yake na huku alikuwa anaendelea tu na kazi. Yana huyo mtoto mpaka sasa hivi hajaamka kweli jamani? Ama atakuwa anaumwa nini? Taratibu sasa Mama J aliinuka pale ambapo alikuwepo na kuanza kumuita mtoto wake Mwajuma. Aligonga sana mlango mara kadhaa na punde tu mlango ule ulifunguliwa. Mwenzetu, kulikuwa ni kutulalia mpaka saa 6 za mchana, inakwenda saa 7 sasa hivi, mtoto wa kike umelala tu. Au Sijisikii vizuri mama, kichwa kinauma. Kimeanza saa ngapi hicho kichwa? Tangu jana mama, lakini sasa hivi naona ndio kinazidi. Umeze dawa sasa, sio kulala tu, nadhani ndio utapona. Amka umeze dawa bwana, unakaa tu ndani unatutisha, tunajua umekufa huko ndani sisi. Hebu amka. Alizungumza vile mama huyo akiwa anageuka na kuondoka zake. Mwajuma alibaki tu akiwa anatabasamu tu mara baada ya kumdanganya mama yake. Akarudi zake chumbani na kujitupa tena kitandani. Yaani kiukweli kabisa sijapata kutumika kiasi hiki mpaka nalala mpaka saa hizi kweli. Huyu mkaka jamani kiboko kabisa. Alizungumza pale Mwajuma na alikuwa anatabasamu na alikuwa anakumbuka shughuli ya jana usiku chumbani kwa Badu. Alikamata simu yake na kisha kutuma meseji kwa Badu kumjulia hali. Punde alijibiwa na kuanza kuchati muda ule na Badu. Mara baada ya muda kupita sasa, Jessica aliweza kukutana na mzee Chombo kwenye mgawa mmoja, na huku alikuwa amekaa na huko mezani, kila mmoja alikuwa ameagiza juisi. Haya, nimeitika wito wako mzee, hadi kufika hapa sielewi kabisa unataka kuzungumza kitu gani na mimi. Alianzisha mazungumzo haya Jessica. Ni kweli kabisa nimekuita hapa na sikutaka kukwambia lolote ile mpaka ufike hapa, na sitaki tupoteze muda mrefu, uwe tu na amani kabisa. Kuna kazi nataka unifanyie upelelezi kidogo, nadhani mara kwa mara na kuonaga tu upo mle ndani. Napata taarifa zako kwamba unaingiza sana wanaume pale, lakini kwa kipindi hichi sijasikia tena hayo mambo, naamini umeacha, si ndio manake? Alizungumza pale mzee huyo na kumfanya Jessica acheke kidogo. Okay, hilo silo ambalo limetuleta hapa, kwa hivyo achana nalo tu. Iko hivi, nimekuchagua wewe kwa sababu nimeona hauna mazoea kabisa na mtu yoyote pale ndani. Nikaona kwamba naweza kuifanya kazi yangu hii. Nataka umchunguze mke wangu mimi Mama J. Nasikia taarifa mbaya kwake kwamba anatembea na vijana na wanaume pia wa mtaani. Na sasa nasikia ameanzisha tabia yake ya kutembea na wapangaji pale ndani. Sasa nilikuwa naomba unihakikishie hili nijue kama ni kweli au la. Na ushahidi ukiupata hata kwa vitendo naomba nijuze mapema, na kama nitakuwa karibu basi nifike mwenyewe kuhakikisha. Je, utaweza kufanya hiyo kazi? Aliuliza pale mzee huyo ambaye alikuwa anaonekana kweli alikuwa anataka msaada juu ya jambo hilo. Taarifa za mke wake zilimfikia pia yeye, kwa hivyo lengo lake lilikuwa ni kupata ukweli kwanza kabla hajafanya maamuzi. Mzee wangu, hilo swala naona kama litakuwa ni gumu sana kwangu. Wala usijali kabisa binti. Naomba tumia njia yote ile na unithibitishie hilo tu. Na nakuahidi kwamba kama nitaujua ukweli utakaa pale miezi 6 bure kabisa bila kulipa kodi. Alizungumza vile mzee Chombo na kwa alikuwa anamaanisha kabisa. Jessica alipekesha akili yake na kuona kazi hiyo sio ngumu sana kwake. Kodi ya 50,000 kila mwezi akipewa uhuru wa miezi 6 bila kulipa, aliona kwamba sio jambo dogo kabisa kwake. Basi sawa, nitaifanya kazi hiyo mzee, wala usijali. Alizungumza vile Jessica na kufanya mzee huyo afurahie. Waliendelea tu kushushia na juisi na kwa maongezi yalikuwa yanaendelea. Alasiri ya siku hiyo Mwajuma aliamua kwenda kumtembelea rafiki yake Mayasa. Ilikuwa ni masiku kadhaa yamepita bila wawili hao kuonana. Kwa hivyo siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha kweli kweli kwa kuonana. Lakini kwa Mayasa haikuwa zaidi ya mwenzake. Ilikuwa ni mara baada ya kujua utamu wa Roja ambaye huyu alikuwa ni mchumba wa Mwajuma na alikuwa amelijua hilo kabla. Kwa hivyo alimfurahia siku hiyo na kuzungumza mengi siku hiyo. Lakini mwenzako siku hizi Roja simuelewe kabisa shosti. Naona kama imebadilika sana, sio hata ameshapata malaya kambadilisha akili jamani. Alizungumza pale Mwajuma na huku alikuwa amejilaza kitandani chumbani kwa Mayasa. We mpumbavu ni ina maana kwamba mimi ni malaya? Moyoni alikuwa anazungumza hivyo Mayasa mara baada ya kutafsiri kauli ya rafiki yake Mwajuma. Mbona unamuhisi vibaya jamani shemeji, sio vizuri unajua Mwajuma eh? Hapana Maya, sasa hivi Roja sio yule kabisa wa mwanzo. We angalia, yani jana tu mpaka kwenda kwake mimi nimefanya kuforce tu. Na tumefika anaanza kunidengulia tu mpaka namlazimisha tufanye. Hivi kweli Roja ni wa kubembelezwa vile kweli? Na hata tukifanya kidogo tu amechoka. Nakwambia ni jana sikumwelewa kabisa mimi. Jamani Mwajuma, sasa unajua kazi ya shemeji ni za kutumia nguvu sana kule kazini kwake. Anashindana na mavyuma tu kule kazini, wewe unaanza kumfikiria vibaya bure tu unajua. Hebu acha mawazo hayo bwana. Wewe ujue tu Mayasa kilichotokea jana. Unajua sijafanya naye muda mrefu sana Roja. Na nilikuwa nategemea jana angeninyosha kweli kweli ile roho inapenda. Kwa kweli yani alinipaka tu shombo na niliondoka kwake kwa hasira sana jana. Mimi nahisi ananizunguka tu, amepata demu mwingine tayari. Pole sana Mwae, ndio wanaume hao Mwae. Japo sina uhakika kama nakuchiti amala. Alizungumza pale Mayasa akiwa anamtazama tu Mwajuma kwa dharau, maana aliona kabisa kwamba kama alikuwa anampigia makelele.
Huku upande wa pili sasa Jessica alikuwa anarejea zake kwake mara baada ya kuachana na mzee Chombo, kisha alipitia sehemu zingine kwenye mihangaiko yake. Katika kutembea kwake akiwa anakaribia na maeneo ya mtaa wao, alipata kuonana na Baba Dula, mpangaji mwenzake. Da, afadhali hata nimekuona wewe mwanamke yani, alizungumza vile Baba Dula, yule mlinzi wa minara yule. Una shida gani na mimi we baba? Hebu acha hizo bwana Jessica, hebu sogea bwana tuzungumze vizuri. Bwana mimi na haraka zangu bwana, nimechoka, nataka nikapumzike. Sikiliza basi Jessica, mimi leo nataka nilale na wewe aisee. Nimelikumbuka kweli, naomba basi sana leo. Una wazimu ama? Yaani mwache mke wako ndani uje kuniparamia mie, huni haya? Hebu acha hizo bwana Jessica, unajua kabisa mimi napatwa na wivu nikisikia miguno ikitokea chumbani kwako. Unajua mimi napatwa na wivu kabisa, na nilisikia miguno kabisa inatokea chumbani kwako. Nikajua kabisa kwamba kuna mwanaume anakufaidi kama nilivyofaidi mimi. Naomba isi leo nitakupatia mzigo mkubwa Jessica, sawa? Alizungumza vile Baba Dula kwa sauti ya chini, na huko jua lilikuwa linaanza kuzama kuashiria kwamba jioni ilikuwa imeingia. We mlinzi, naomba nisikilize vizuri. Ile siku mimi nilikubali kukuvalia bikini yangu na kwa sababu tu nilikuwa natafuta chumba cha kukaa, na wewe ndio ulionipokea na kunionyesha chumba. Sasa kukupatia siku moja tu ndio umefanya iwe yako. Yako ipo ndani kwako, nenda kafaidi utakavyo. Isitoshe una kibisho kunipatia sasa hivi Baba Dula. Tafuta pesa bwana, kwanza siku ikitaka mechi na mimi jipange haswa, sio kitoto. Kwa hiyo naenda kulala. Alizungumza pale Jessica kwa kujiamini kweli kweli, kisha aliondoka zake kumwacha mwanaume huyo akiwa amesimama tu. Alimtazama tu mpaka alipotokomea na kushusha pumzi, kuna kwamba alikuwa amechemka leo kumshawishi Jessica ambaye huyo ni wazi kabisa kwamba hawezi kupatikana bila kuwa na pochi iliyotuna. Mtoto mtamu sana huyo. Maana kama shida ni pesa tu basi nitazisaka, na siku akinipatia nitamuonyesha jinsi gani nilivyompania, na mimi atanilegezea tu siku nyingine huyo. Alijisemea vile mwenyewe pale ambapo alikuwa amesimama, na kisha aliingiza mkono wake mfukoni, alitoa noti mbili za shilingi 10,000 akazitazama na kisha akazirudisha tena mfukoni na kuondoka zake. Muda ule sasa bado naye alikuwa zake nje ya chumba chake, alikuwa anafuta viatu vyake vya mazoezi. Muda ule ule pia alitokea Mwajuma na kumkuta bado alikuwa amesimama pale mlangoni akiwa anafutafuta viatu. Vipi, ndio kumekucha au? Aliuliza pale Mwajuma. Ya, kama kawaida nataka nikapashe kidogo mwili, alizungumza pale bado akiwa anaonyesha kujiandaa kwa mazoezi ya jioni. Basi ningoje, usiondoke, ningoje, alizungumza vile Mwajuma, na haraka haraka kwa kukimbia akaingia zake ndani kwao na kwenda kubadilisha nguo. Bado alikuwa anamtazama tu na alikuwa anatabasamu, na kisha aliendelea tu na kazi yake. Dakika chache mbele geti likafunguliwa na kuingia Jessica. Alipiga hatua kadhaa na mara baada ya kutazama mbele alipata kumwona bado pale mlangoni. Alisogea na kisha kumsalimia kwa tabasamu kweli kweli. Haya, wapi tena, mbona sasa umesimama? Na muda wangu wa kufanya mazoezi umefika huu. Nikimbie kidogo mpaka saa mbili mbili ama saa 3 ndio nitarudi. Sawa, mimi niko tu ndani napumzika. Unajua kiuno kinaniuma bado kwa mbali, alizungumza Jessica kwa sauti ile ile ya madeko kama kawaida. Pole sana dia. Ukirudi basi njoo nichue kidogo huenda kikao sawa, alizungumza vile Jessica, na huku alikuwa anamtazama tu bado kwa kumtega. Acha basi uchokozi bwana Jessica. Unaniangaliaje hivyo? Alizungumza vile bado na kumfanya Jessica acheke kwa sauti. Hata yeye alijistukia na kisha kuziba mdomo wake. Alipiga hatua za mwendo mpaka chumbani kwake. Alifungua mlango na kisha kuingia zake ndani, na huku bado yeye alikuwa anatabasamu tu mara baada ya kumuona mwanamke huyo. Muda mfupi alikuja Mwajuma akiwa fiti kabisa. Walitoka wote wawili na kisha kuanza mazoezi ya kukimbia. Jessica sasa alikuwa anafikiria swala ambalo alikuwa amepewa, alifuatilia na baba mwenye nyumba mzee Chombo. Alikumbuka miezi ya nyuma mama Jamila aliwahi kweli kumfuma akiwa uchochoroni anashikwa makalio na kijana wa mtaani. Hata naye pia alipojua ni mpangaji wake alikuwa anatamani sana kumfukuza, lakini mzee Chombo alimzuia na kumwamini Jessica kwa sababu sio msumbufu kabisa kwenye masuala ya kodi. Kwa hivyo wawili hao hawakuwa tena na ukaribu sana, hasa mama Jia ambaye huyu alijua tayari alikuwa ameonekana na Jessica akifanya uchafu kwenye chochoro. Yaani huyu kazidi umalaya kabisa na huyu. Sasa wewe una nyumba yako na mume wako na watoto. Haya mambo ya vijana wasio kwenye ndoa unayofanya ya nini sasa? Yaani tena mpaka humo ndani anawavulia chupi wapangaji kabisa wanaume. Isije kawa hata bado kashampata naye jamani. Mungu wangu, nilisahau kabisa ise. Jamani huyu mama kama tayari kashafanywa na bado kweli atamwasha kirahisi.
Alikuwa anajadili mwenyewe tu na huko alikuwa ndani mara baada ya kuona kulikuwa na ugumu juu ya kazi hiyo ambayo alikuwa amepewa. Alinyanyua simu yake na kumpigia Badu, lakini haikuweza kabisa kupokelewa. Hata alipoamua kutoka nje kujaribu kugonga mlango wa Badu hakuweza kabisa kuitikiwa. Alikumbuka muda ambao aliingia alimuona akiwa amesimama na kujiandaa kwenda mazoezini, akajua kabisa kwamba huenda kweli alikuwa ametoka. Ilibidi sasa arudi chumbani kwake tu, lakini lengo lake ilikuwa ni kutaka kumuuliza Badu kama tayari alikuwa ameshatembea na mama huyo ama la. Usiku wa saa 2:30 Badu pamoja na Mwajuma walikuwa njiani tu kurejea mara baada ya kukimbia sana siku hiyo. Ilibidi Mwajuma sasa atafuta sehemu ya wao kuweza kupumzika kidogo kabla ya kufika ndani. Walikwenda kwa eneo moja ambalo hili lilikuwa na kagiza kidogo, akapata kutulia. Mbona sasa umechagua sehemu hii ya giza we mwanamke? Kwa nini? Kwani unaogopa giza we mwanaume au? Hapana, siogopi giza, lakini sasa italeta picha nzuri hivi tulivyo, hasa usiku huu. Alizungumza pale Bado kwa makusudi kabisa, akijifanya kwamba alikuwa ni mshamba hivi. Acha ujinga bwana. Kwani mimi na wewe si wapenzi tayari au? Ama bado huniamini? Ama Juma, mbona unapenda sana kurahisisha vitu kama hivyo? Tumefanya siku moja tu ya jana, leo leo nataka kuwa official kweli? Jana nilifanya vile nikijua kwamba zile zilikuwa ni hamu zako tu za muda mrefu wa kutopata huduma vizuri kwa bwana wako. Lakini sasa kumbe unataka ung'ang'anie mazima. Bado kwa hivyo nataka uniambiaje, maana ni kama sijakuelewa. Yaani bado usahau kabisa kama nitakuja kukuacha. Siwezi kabisa bado. Umenifanya jana na umenionyesha kwamba wewe ndio sahihi kabisa kwangu. Kwa hivyo sitokubali kabisa tu niache tu kirahisi. Sawa, lakini ni mapenzi gani hayo siku moja tu ndio tushaaminiana? Kwani bado jana si uliniambia kwamba huna mpenzi? Sasa hivi vikwazo naviweka vya nini sasa? Hapana, sio vikwazo Mwajuma. Lakini mimi nilikuwa nataka nikwambie jana ile ile, lakini kila ambapo nilikuwa najaribu kuzungumza ulikuwa unanizuia, si unakumbuka? Na mimi nilijali nimeshauona utupu wako, nisingeweza kabisa kukuacha. Ndicho ambacho nilifanya. Alizungumza pale Bado. Kwa jana ulikuwa unataka kusema kitu gani? Aliuliza pale Mwajuma, na alikuwa anamtazama tu Bado. Nilitaka niseme kwamba sijapanga kuwa na mpenzi wa kudumu kwa sasa hivi. Naomba nielewe hivyo tu Mwajuma. Hakuna shida hata nisiwe wa kudumu, lakini nihakikishie kwamba tutaendelea kudate kama kawaida. Hilo tu basi, hakuna shida, muda wote tuwe kwa huru tu. Kweli bado? Ndio, hakuna shida kabisa, nipo mimi kwa ajili ya kukuhudumia. Basi sawa, hapo nimekuelewa. Alizungumza pale Mwajuma na kisha kuinuka pale ambapo alikuwepo na kumsogelea Bado akimbusu. Hakuacha kumbusu, aliendelea vile vile kumbusu mpaka Bado mwenyewe akawa anashangaa. Acha bwana Mwajuma, uone kwamba tuko barabarani hapa. Jamani, wewe umesema kwamba utanihudumia muda wote ama? Ndio, nimesema hivyo, lakini sio hapa bwana. Huone kwamba hapa ni nje? Mkulima anachaguaje jembe sasa? Hebu acha utoto bwana. Alizungumza pale Mwajuma na kumfanya Bado atambue Mwajuma sio mwanamke wa kawaida kabisa. Alikuwa amebobea kweli kweli kwenye mapenzi. Hili lilikuwa limedhihirishwa pale ambapo alishusha traki yake ya kubana aliyokuwa amevaa na kisha kainama na kumtaka Bado ajisusumule tu. Hebu nipatie kidogo basi mai, moja tu inatosha, cha haraka tu. Alizungumza pale Mwajuma kwa sauti ya huba iliyokuwa na kujiamini kweli kweli. Bado alimeza funda moja la mate ya hamu na kisha akajisogeza karibu na kumpatia Mwajuma kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ilikuwa ni starehe ya dakika kadhaa tu ya kutoa na hamu, lakini kwa Bado haikuwa ni ya kawaida. Alitoa dozi haswa akiwa anautumia vyema mwili wa Mwajuma ambaye huyu alishindwa kabisa hata kujizuia. Yeye pia alijikuta akiwa anavua kabisa nguo yake na kuitandika chini ya majani, ikiwa ni mechi kamili tena sio ya muda mfupi. Siku hiyo Mama J alikuwa na miadi ya kukutana na mlinzi wa mnara Baba Dula. Alitoka hapo nyumbani na kisha kuchukua bodaboda kuelekea sehemu hiyo ambayo Baba Dula alikuwa njiani kufika. Walipanga kukutana kwenye nyumba ya wageni ambayo hii ilikuwa mbali kidogo na mtaa huo, na hiyo alifanya kusudi mama huyo mara baada ya kuona siku za kulipa kodi kwa baba huyo zilikuwa zimeshafika, na alikuwa ameshaomba kupewa muda kidogo wa kutafuta pesa kusudi apate kulipa. Udhaifu huo wa Baba Dula ndio alikuwa ameutumia Mama J kuhakikisha kwamba alikuwa anapata kumtumia kimwili Baba Dula. Baba Dula naye hakuwa na chaguo zaidi ya kukubali tu kile ambacho alikuwa anaambiwa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Chumba cha Jirani. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.